Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kumchamba kweli kweli Zari Boss Lady, ambako watu wanasema kwamba Mange Kimambi katika hii vita ya kwake pamoja na Zari, Mange Kimambi yeye anapata faida. Yeye anapata faida. Na mimi nikaona okay, hiki kitu bwana ni cha ukweli. Mange Kimambi yeye anapata faida. Lakini sasa Zari the Boss Lady yeye hapati faida kwa sababu Mange kwa kuchambana hivi na Zari, manake kwenye app yake kule anapata Waganda na vitu kama hivyo. Lakini sasa wanasema nini ambacho Zari Boss Lady anakipata in return kwa kuchambana na Mange Kimambi? Naona bwana, nini ambacho yeye Zari Boss Lady anakipata in return? Japo Zari Boss Lady anasema kwamba matangazo pamoja na badili makubwa makubwa yanaangalia watu wenye traffic. Kwa hiyo Mange Kimambi anapomsema vibaya, maana yake hata yale makampuni yanaona okay, huyu mtu bwana ana kitu, kwa nini anazungumziwa vibaya na huyu dada Mange Kimambi? Kwa hiyo wanampa dili Zari Boss Lady. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini watu wanasema Zari Boss Lady hapati kikubwa kama ambacho anakipata Mange Kimambi. Unaona bwana. Na hii hapa hivi ni baada ya Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Zari Boss Lady unajiita Ugandan sauce. Hiyo sauce must taste like poison, kwa sababu no one is willing to taste it unless they get paid. Sema kwamba anakojoa seriously kabisa, mimi siwezi tukinao, moyo wako lazima utakuwa na kuuma kuona wenzako wana mabwana wamependwa, wana mabwana wamependwa, wamewekwa ndani, wameolewa. Anasema kwamba lakini wewe sasa ndugu yangu na kalio lako la juujuu kama breki za Honda, inabidi ulipe ma villagers boy, village boys ndo waligusa hilo kalio. Naona bwana anasema kwamba roho yako lazima ikuume kuona wenzio kina Mange Kimambi wamebaki na vikalio vyao kama ndimu, lakini wanaume ambao wanawapenda. Sawa kwamba this life is not fair. Sawa kwamba nasikia bwana, baada ya Shakibu kuwa amefanya interview, Bitukinao yupo mawindoni kusaka new underaged sexy slave. Parent bwana, inabidi mfiche watoto wenu. So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba okay fine, Mange Kimambi una point. Tumepata point yako. Mwenzio hakusema kuwa jana sijui asubuhi, I'm not sure, wewe umepromosha a lot of maneno, yani approximately 3 rounds. Kwamba hii inaonyesha kabisa kuwa Zari Boss Lady akisema kitu kimoja tu basi wewe kinakuaffect sana. Zari Boss Lady bwana, kiukweli ni ana nguvu sana, kwa sababu akikuataki kidogo tu basi mtu lazima utiririke vitu vingi kweli kweli. Kwa sababu kwamba kama unamkubali Mange kuwatetea wanyonge na kuwatetea Watanzania, like hapa. Yakaja akasema pia kwamba it seems like Mange Kimambi wewe una chuki binafsi na Zari. Yakaja akasema usiombe Mange Kimambi akukalie kooni, utaomba meli ikushushe airport. Yakaja akasema Zari kiboko aisee. Najua hii wiki yote tutasoma magazeti yako hapa. Yakaja akasema mpaka mnaohesabu dada enu akafikisha gazeti ngapi jamani? Huyu akaja akasema kwamba relax, Tukinao is here with us 24/7. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila Mange Kimambi bwana, Mswahili kweli kweli jamani. Eti kalio liko juu juu kama breki za Honda jamani, nimecheka. Yakaja akasema kwamba kujielezea sana ni kuonesha udhaifu Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi unateseka sana, lo umepanic sana. Kwa sababu kwamba fanya kazi dada wa taifa, Zari anakupotezea muda tu bure. Kwa sababu kwamba Zari arudi kwa Mondi vile kwamba Zari arudi kwa Mondi vile atakosa sio maana gani? Yakaja akasema sasa mtu ana hela alafu aanze kuhangaika na vibabu tena vya nini? Wacha mama wa watu wa enjoy na vitoto vidogo vidogo bwana, vinavyoweza shughuli kishupavu. Kasa kwamba Fantana ako wapi jamani, namtafuta twende.
South tukale bata. Dada Mange, una ujumbe wowote tukufikishie? Huyu akaja akasema pia kwamba my brother, kama unajua kuwa Zari Boss Lady ni single na unamuona, sema kwamba hebu nenda ukaombe nafasi. Huyu akaja akasema pia kwamba mtagi Shakibu atupe siri jinsi gani unaweza kumteka Bitu Kinao. Huyu akaja akasema just tu uwe nayo kubwa. Kwa sababu kwamba Zari kaumia sana jamani, yaani ndio maana anajibu jibu hovyo na hata kuandika vizuri penyewe hajui. Kwa sababu kwamba vita bado ni mbichi walai, sijui kwa nini ana date na vivulana ambavyo havina hata pesa. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Hasa kwamba she's out, anatafuta kijana mwingine ambaye ni underage, village boy. Sema kwamba du, yani bwana hana hata busara kabisa. Akaja akasema nimecheka eti parents hide your sons. Anasema kwamba hawa watoto sasa wenyewe. Kwa sababu kwamba parents hide your sons na kojoa. Akaja akasema Mange Kimambi wewe mjinga kweli. Kwa hiyo huyo mzungu ndo unaona bwana wa maana sio? Mwingine pia akaja akasema tena mchambe mpaka kwa rezi maishe, maana aliniblock kisa nilienda kwa page ya Fantana kumsifia vile alimchamba kwenye ile show yao. So maana yake watu wengi wanavyoonekana ni kwamba wamepigwa block na Zari Boss Lady. Ni kama ambavyo pia ilivyo kwa Manara. Manara pia ukimletea ujinga ujinga na kupiga block. So maana yake yes. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba nimecheka jamani kama fala vile. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.